Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe. Kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako bila kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala pengine. Bana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, niambie unasikiliza taarifa hii kutoka pande zipi duniani. Kama ni Tanzania basi ni mkoa gani? Mimi nitachokufanya ni kupita nayo kwa sababu nina mengi mazuri ya kuweza kukupatia. Bana, unafahamu ubora wa ligi kuu Tanzania bara kwa sasa umeweza kuleta ushindani mkubwa sana, hususan kuelekea msimu ujao ambao utakaoweza kuanza, kwa sababu usajili unaofanyika sasa hivi ni usajili wa mabilioni ya pesa ambayo klabu za Tanzania zimeamua kuweza kuwekeza kwenye timu zao. Unafahamu kabisa sasa hivi ukizungumzia klabu ya Simba unazungumzia kikosi cha mabilioni ya pesa ambacho kupitia mwekezaji wao Mohamed Dewji ameamua kuweza kuwekeza kabisa kwenye wachezaji kutoka nje ya Tanzania. Pia kwa upande wa Young African, wao wameweza pia kufanya mapinduzi makubwa sana ndani ya kikosi chao kwa kuweza kuingiza ingizo jipya la wachezaji na kuweza kutoa wale ambao wanawaita kwamba ni washambuliaji butu wa kina Sapong na Abdulrazak Fiston ambao waliweza kusajiliwa kwenye msimu huu. Sasa unafahamu usajili ambao unaendelea sasa hivi, usajili ambao unafanywa na klabu ya Yanga na kuweza kuwapokonya timu kubwa kama Al Ahly, Mamelodi Sundowns, klabu ya Simba na timu zingine kubwa ambazo zilikuwa zikiweza kuwania saini ya beki. Hapa nazungumzia beki Kisiki Djuma Shaban kutoka AC Vita, lakini wengine wote wameweza kushindwa kuweza kufikia dau ambalo kupitia mwekezaji. Hapa nazungumzia mdhamini wa klabu ya Yanga, hapa nazungumzia Ghalib Saidi, hapa nazungumzia GSM ambaye ameweza kufungua mfuko wake zaidi ya bilioni za pesa ambazo zimeweza kuwekezwa kwa usajili wa Djuma Shaban kuweza kuingia ndani ya kikosi cha Yanga akiwa amesaidiwa kwa thamani ya dola 500,000. Imagine dola 500,000 ni kama bilioni kadhaa, nikiweza kukukalukitia hapa. Sasa unaambiwa kwamba Haji Sunday Manara ameweza kutoa kauli yake baada ya kuweza kuona usajili ambao unafanywa na klabu ya Yanga. Mwanzoni Manara aliweza kuwa akisifia usajili ambao ulikuwa unafanywa, usajili wa Djuma Shaban, na kuweza kusema kwamba ni moja kati ya watu muhimu kabisa na watu ghali sasa hivi barani Afrika, ikiwa ni mabeki ambao wanaongoza kwa kuuzwa pesa ndefu sana. Sasa ikiwa adili hilo wakiwa Simba na wenyewe pia wanalitaka, lakini baada ya kuweza kulikosa, Haji Sunday Manara ameweza kutoa vijembe kwa klabu ya Yanga kufuatia kwa kuweza kukamilisha Yanga usajili wa Djuma Shaban. Sasa mimi nimekusogezea kile ambacho alichoweza kukisema msemaji wa klabu ya Simba Bwana Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha hii hapa ya fundi ambaye alikuwa akitengeneza ngazi pasipo kuweza kuweka nguzo za kuweza kushikilia hiyo ngazi ambayo alikuwa akitengeneza na kuweza kuiunganisha na ukuta tu. Sasa baadaye inaonyesha kwamba ngazi zimeweza kuporomoka, kwamba katumia nguvu kubwa sana kutengeneza, lakini mwisho wa siku ngazi ikaweza kuporomoka. Sasa anachukulia kama hawa ndio Young African wanatengeneza nani yao kikosi chao. Akaandika kwamba jinsi utopolo wanavyojenga timu yao, yani namna ambavyo wanaitengeneza timu yao, kwamba wanajenga bila kuweka nguzo, lakini mwisho wa siku wategemee kuweza kuanguka kwa sababu ya usajili ambao wanaweza kuufanya. Lakini ukiangalia Djuma Shaban ni moja kati ya beki kisiki, labda hali ya hewa ije kumkataa kama nanili hapa nazungumzia Muangola ambaye ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africa kwa kuvunja mkataba. Anazungumzia Carlinhos. Labda kama hali ya hewa ikimkataa, lakini hali ya hewa ya Kongo na Tanzania ni the same, yani ni iko hivyo hivyo. Kwa hiyo tutegemee makubwa kwa Djuma Shaban na klabu ya Yanga, huenda wakaweza kufanikiwa kuweza kupindua yale ambayo kinachoitwa kwamba ni ulemaa wa kuweza kupokonywa ubingwa mara nne mfululizo kama akichukua safari hii klabu ya Simba. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.